Naona wewe mwanangu ni msanii kabisa yani.
Namshukuru Mungu kweli.
Naona ni mazingira nini, nywele fresh.
Haya, kama unavyoona hivi.
Bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yolam Elias Bela, jina la sanaa naitwa Big Danas.
Oh, Big Danas.
Yeah.
Bro, umeoa?
Bado sijaoa.
Bado unajitafuta.
Sana.
Okay. Unaweza kutuambia ulianza sanaa lini?
Ya, kwanza sanaa sina muda mrefu, lakini kichwani ni muda mrefu. Sina muda mrefu lakini kichwani nina muda mrefu, maana nakumbuka mwaka 2010 kuna wazungu walikuja kuigiza kijijini kwetu, nikapenda sana na nikawa nawafuatilia hao wazungu. Kwa hiyo nikapenda sana sanaa. Baada ya hapo nikawa najitahidi niingie kwenye mambo ya sanaa, wazazi wangu wakawa wanafanyaje? Wanikataza sana kwa sababu sisi ambao tulikulia kwenye mambo ya dini, mambo kama hayo, unaona. Lakini nikapambana, nikakumbuka jambo moja ambalo mzazi wangu ambaye aliniambia, akaniambia, mwanangu, kumbuka, fanya kitu ambacho unakipenda. Unaona? Kwa hiyo mimi napenda sana sanaa. Kawaida yangu mimi huwa ni fundi kinyozi. Unaona, lakini nikapenda sanaa. Ndio maana nikaamua tena maisha yangu niweke kwenye sanaa, sanaa iniongoze, inipe kile kitu ambacho nakihitaji, niwe mtu mkubwa ambao wa kujulikana sehemu zozote zile, kama akina Clam, akina Kelvin, unaona. Lakini nahitaji nijue, nijulikane zaidi yao. Unaona?
Kwani bro, wewe unatokea kwenye kijiji gani labda mpaka kufikia hapa mjini?
Ya, kijiji ambayo natokea ni kijiji cha Kiziba.
Kiziba.
Ya.
Okay. Na Mwambao mwa ziwa huko.
Maziwa huko. Ndio.
Na unapendelea kucheza movie za aina gani? Yaani ukiwekwa hapo kwenye hii movie au kwenye hii scene au kwenye huu husika, una feel fresh, yani una feel proud.
Ya, hapo kama kushauri na mambo kama yani wao kushauri na kukaa chini na kueleza kitu ambacho kimetokea. Unaona hapo, yani scene ambazo zimetulia hapo napenda sana. Na wewe ukinipandisha tu naanza wangu naanza kufurahia sana.
Unaweza kunishauri mimi? Nishauri kidogo mimi.
Sawa. Nakuona wewe ni mkubwa wangu, lakini kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Bro, badilika. Unahitaji ufanye hii kazi unayoifanya ili iweze kukuweka mbele na uweze kuwa mtu bora. Fanya kazi kwa umoja na ukiwa unafanya kazi kwa nia. Na kumbuka watu ambao unafanya nao kazi sio watu wazuri wote, kuna watu wabaya na watu wazuri. Kwa hiyo jaribu kwanza kuwa mpole. Unasikia? Jaribu kuwa mpole na uelewe kitu gani unachofundishwa na kazi unayoifanya utambue ni nini. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo jitahidi, fanya kazi kwa bidii. Utakapofanya kazi kwa bidii utakuwa mtu mkubwa sana.
Mwanangu umetisha sana.
Hivyo.
Hivi unatarajia kuwa kama nani?
Kama nilivyokuambia, nahitaji kuwa kama Kevin wakina Kamu huko, lakini nahitaji kuzidi wao.
Ila unavyoshauri hivyo kama manyanya au nabii Mswahili.
Hao wote nawafuatilia sana, lakini nahitaji kuwazidi.
Aisee, umetisha sana mwanangu. Haina noma. Oa. Oa, nyewe mmetisha sana. TMT.
Yes.
Mmetisha sana. TMT.
Yes.